Mimi naitwa John Simoni Mbogo. Mimi ni mzazi. Anyway, mimi napenda kusema hivi. Kwanza ninaishi Tanga na mdogo wangu anaishi Dar es Salaam. Juzi nikapata mimi simu usiku karibu ya saa 7 saa 8. Nilipopata simu ile kuifungua nikasikia sauti ya mtu ananieleza, lakini sikumfahamu, ikawa kama ninaotaota. Lakini nilipoambiwa mwanao kafa kwa kunyongwa Tabora, wakamtaja jina, roho ikaniuma, nikaanza kusambaza taarifa. Baada ya kupata taarifa hizo, tuliamua sisi ambao tuko kule wanaume wawili na wajukuu na watoto, tukaamua tufunge safari siku hiyo hiyo. Tuliondoka, mdogo wangu aliondoka kwenye karibuni saa 11, mimi nimeondoka saa 7. Kwanza niseme tendo hili limetuuma sana. Hapa tulipo tupo kwa sababu lazima tuwepo. Ukatili aliotendewa mwanangu silinganishi na kitu kingine. Nimekwenda mochari, nimemuona mpaka nataka hata kumsahau alivyojaa. Kwa kweli imeuma mno. Kwa hiyo kitendo hiki nilivyo kikuta hapa kilivyofanyika, sina la kuelezea, ila namsukumia Mungu tu, kwa sababu sina ukweli ilikuwaje. Maelezo niliyoyapata kila nikiyafikiria, kwa kweli katika akili yangu hayaingii. Lazima kuna background. Kwa hiyo yaliyotokea nimeyapokea kama yalivyo. Ningeomba sana tena sana, katika maelezo mafupi niliyoyapata na maelezo machache aliyonieleza mjukuu wangu ambaye ni mtoto wa marehemu mwanangu, ningeomba sheria ifanye kazi yake, kwa sababu huyu mtoto ambaye ni mtoto mdogo anafahamu nani aliingia. Wamejaribu kumuuliza, amekiri kabisa picha hii ndio huyu aliingia ndani. Kwa hiyo ningeiomba serikali basi, hebu ijaribu kufuatilia hili jambo. Maana nikisema mimi nafikiriaje, labda na mimi ningesema nitatumia ukatili, mleteni hapa tumle nyama.
Kwa hili tukio mimi linaniuma sana. Ashukuriwe Mungu kwa vile serikali yetu naona nasema ina huruma, lakini ingekuwa serikali nyingine ingefanya kitendo kama alichokifanya huyu mtu kama akikamatwa, kwa sababu unaenda kupoteza maisha ya mtu, matamanio yake ya mbele wamemkatisha bila sababu. Hebu ona wajukuu zangu wanaanza kutangatanga bado wadogo, ingekuwa ni yeye ingejisikiaje? Ukienda mochwari ukimwangalia marehemu mwanangu yule alivyo, utaona binadamu tumgeuka wanyama badala ya binadamu. Simba anaweza kapita akakunusa, lakini kitendo alichofanya huyu aliyefanya, kwa kweli ile damu ya Juli italilia pale chini, inalia pale chini, itakomba kile kizazi. Hata kama ni penzi au ni kitu gani alichofanya mpaka amfikie kumpotezea matamanio yake, sijawahi ona. Sio mtoto wake, sio ndugu yake, mtoto wa mwenzio unaenda kumuua kikatili vile. Kweli nasikitika mpaka nafika mwisho wa kusikitika. Ashukuriwe Mungu na Mungu.
Anaitwa Mwalimu Sizia, naishi Cheo. Mimi ni jirani yake, lakini mjomba wake. Na tukio hili of course sio zuri, na nimelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu binti huyu tulikuwa naye siku mbili zilizopita, lakini hatimaye nikapata taarifa ya kifo chake ambacho ni cha kusikitisha. Sio kifo cha ugonjwa, ni kifo ambacho hatuelewi ni kifo hiki cha ni nani aliyeweza kutenda mambo kama haya. Lakini tunasema tunaachia vyombo vya kisheria ambavyo vinaweza kujua kwamba tukio hili limetokea Kwa njia ipi na nani anaweza kufanya kitu kama hiki. Labda swala la taarifa ya kifo ni kwa sababu saizi ni mtandao. Watu walipiga simu na walinipigia simu mimi kama kujua kwamba mimi ni karibu naye, lakini niliwaambia sina taarifa naye kwa sababu nilipo hapa hakuna cha kelele wala nini. Na bahati nzuri mimi nilikuja dukani kununua mahitaji yangu na watu walikuwa na mahitaji yao, wana bodaboda wapo, watu wapo wanaendelea, hakuna mtu aliyekuwa anakifahamu. Lakini baadaye kadri tulivyokuwa tunaenda, asubuhi yake nilizidi kupata taarifa zingine, ndipo ambapo nilimpigia muhusika ambaye ni baba mkwe wake, na akasema ni kweli, na mimi nimeambiwa na nimeenda nimekuta huo mwili na nimepeleka taarifa kwa vyombo vya kisheria na mwili umeshachukuliwa, umeshaenda polisi.
Nitumie nafasi hii kutoa pole kwanza kwa familia ambayo imepoteza mpenzi wao, ndugu yao, dada yao, mama yao, shangazi yao au mtoto wao. Na kipekee sana taarifa nilionayo ni kwamba marehemu ameacha kijana mdogo sana. Jambo wako wawili Jambo ambalo limenisikitisha zaidi kwa sababu unaanza kuwaza kwamba watoto hawa sasa wanakuwa katika mikono ya nani. Unajua kwamba katika dunia sasa hivi mtu kukulelea watoto ni changamoto kubwa sana. Tumepoteza ile utamaduni wetu wa zamani wa ndugu kukaa na ndugu. Sasa hivi kila mtu anaangalia cha kwake. Kwa hiyo nilikuwa namtazama mtoto ambaye nimemwona hapa, imenipa machungu zaidi kuliko tukio. Lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu anayo namna ya kuweza kusaidia. Nilitamani moyo wangu ni uruhusu ufanye kile nilichokitamani, kwamba niwasiliane na ndugu ambao watakuwa na, nimemwona mmoja sasa nimeambiwa wako wawili, kwamba nione namna ambavyo ninaweza nikasaidia kama mimi kila ambacho nitakuwa nakiweza kukifanya kumsomesha huyo mtoto mpaka amalize shule ya msingi, na nitafanya kile kinachowezekana kwamba aweze kuendelea kama Mungu ataruhusu kuendelea na masomo. Kwa hiyo hilo naomba nilichukue, lakini nalichukua kwanza kwa maumivu ya kitendo kilichofanyika, lakini alichukua hilo la pili likiwa ni heshima ninayoitoa pia kwa familia hii ambayo nimekuwa na mahusiano mazuri, akiwemo ndugu yangu Agustino Mbogo. Ni watu wangu wa karibu, lakini kwa tukio hili nimeona wameguswa kwa namna kipekee. Na mimi kama sehemu ya familia naomba niguswe kwa staili hiyo.
Na mimi niungane na hadhara hii pamoja na ndugu yangu Mbogo na familia kwa msiba mkubwa ambao umetupata. Kama manispaa, kama serikali, tunalani hichi kitendo. Hakifai na wala hakitamaniwi katika manispaa yetu ya Tabora. Lakini tunaviamini vyombo vya ulinzi na usalama chini ya mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, kwamba haki itatendeka. Haliwezi kukaa jiwe juu ya jiwe kwa hichi kitu kilichofanyika. Mimi niombe tu jambo moja. Haki itatendeka, muuaji atachukuliwa hatua, lakini hatoziba pengo la hii familia. Kwamba familia imepoteza mtu muhimu, lakini watoto wake wamepoteza mama. Niwaombe ndugu zangu, ukatili huu wa kijinsia hasa kwa kina mama umezidi. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, niwaombe dada zangu, serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu itawalinda wanawake wa Tanzania. Lakini na sisi au nyinyi wanawake muangalie na wanaume wa design gani wa kuishi nao. Ukimuona mme wako ameanza kubadilika, toa taarifa mapema Ni bora kuachanisha ndoa kuliko hichi kilichotokea.
Na wafiwa, majirani, wakazi wa Cheyo wenzangu, poleni sana kwa msiba huu. Kwa niaba ya maofisa, wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tunatoa pole, nasi tumesikitishwa na tukio hili. Poleni sana. Baada ya tukio hatukupumzika, hatukulala, tulifanya ufuatiliaji wa karibu na mwisho wa siku muhusika alikamatwa, yuko mikononi mwa polisi. Uchunguzi wa kina wa kisayansi unafanyika na tunaamini mapema inavyowezekana atafikishwa mahakamani. La kwangu ni moja. Kwa mkoa wetu wa Tabora tunafanya vizuri sana kwenye kudhibiti matukio ya uhalifu wa kuwania mali. Tunafanya vizuri sana. Hatuna matukio makubwa kwa muda mrefu yanayohusisha kuwania mali. Lakini yapo matukio yanayojitokeza yanayosababishwa na migogoro mbalimbali. Hii migogoro tunatakiwa tuone kwamba tunakwenda kuijua na kudhibiti kabla haijatengeneza madhara ya aina hii. Na watu wa kutusaidia ni wanajamii, kwa sababu migogoro inatokea ndani ya jamii. Sisi kwetu Jeshi la Polisi tumeweka askari kata, kata ya Cheyo na askari kata, tunajua anafanya vizuri, anashiriki shughuli mbalimbali za kijamii. Tuhakikishe kwamba migogoro inapojitokeza tutoe taarifa, tusisubiri itengeneze madhara, kwa sababu mwisho wa siku sisi hatupendi kwenda kupeleleza, tunapenda kwenda kuzuia makosa kabla hajatendeka. Kama alivyosema mstahiki meya, ni kwamba tukienda kupeleleza tayari madhara yamefanya nini? Yamejitokeza. Kwa hiyo matukio yanajitokeza kutokana na migogoro mbalimbali. Jamii, nitumie nafasi hii kuiomba itupe ushirikiano kuhakikisha kwamba taarifa za migogoro mbalimbali zinatolewa kwa mamlaka husika, migogoro inashughulikiwa na kutatuliwa kabla haijatengeneza madhara kwa jamii. Jeshi la Polisi tunaendelea kufanya kazi, matukio yanapojitokeza tunapeleleza kwa haraka, tunachukua hatua kama ambavyo tumechukua kwenye hili, na tunahakikishia kwamba haki itakwenda kutendeka.